Wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija na mara zote kwenye hii channel huwa tunaongelea masuala yanayohusu maisha, maendeleo, mafanikio. Tunapeana fursa mbalimbali pale ambapo tunaona zimejitokeza. Tunashirikishana mambo ambayo yatatuletea, yataboresha maisha yetu na kutupa maendeleo. Nakushukuru sana kwa kuamua kuclick na kutazama hii video na asante sana. Asante pia kwa wewe ambao unarejea kwa mara nyingine tena kuweza kutazama video. Asante kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuona hii channel na kushukuru na kuomba uweze kuclick subscribe button ili familia yetu iweze kuendelea kuongezeka, na kila wakati nitakapoposti video basi uweze kuona video ambayo nitakuwa nimeshare, lakini vile vile weka notifications on ili tuweze kuwa pamoja. Na baada ya kusema hayo, niende moja kwa moja kwenye video ambayo nimeandaa kuizungumzia niende moja kwa moja kuzungumzia topic ambayo nimeandaa kuizungumzia kwa siku ya leo. Nakukaribisha sana. Sasa nataka niwasimulie hii story ambayo mchungaji kanisani aliweza kuizungumzia akiwa anatoa mahubiri yake, na nikaona ina kitu cha muhimu sana ambacho kwa pamoja tunaweza tukajifunza kupitia hii story. Kuna baba mmoja ambaye alikuwa ameoa mke wake, alikuwa mama mkwe wake alikuwa bado yuko hai, alikuwa na mashemeji zake, alikuwa ni mtu ambaye ni mtaratibu, alikuwa akiishi vizuri na mke wake na alikuwa akionyesha kuwa ni mtu mwenye tabia njema. Hakukuwahi kutokea tatizo lolote kubwa kati yao, aidha la kutokuwepo kwa uaminifu au vitu kama hivyo ambavyo labda vikasababisha kuleta magomvi. Sasa kipindi hicho imetokea ni kipindi ambacho hakukuwa na simu kama ambavyo tuko na simu sasa hivi za mkononi. Unajua zamani kulikuwa simu za mkononi hazipo kabisa. Kwa hiyo ilikuwa aidha mtu uwasiliane naye kwa kumfikia alipo ndio utaonana naye. Kulikuwa haina ile habari ya kupigiana, bwana mimi sasa hivi niko sehemu fulani nitakuja muda fulani, hamna. Au si bwana kuna kitu fulani ambacho kimejitokeza kwa hiyo labda nitachelewa kwa sababu moja mbili tatu, hakuna. Sasa kilichotokea ni kwamba mama mkwe wa huyu baba ambaye ni mke wa ni mama mzazi wa mke wake aliugua ghafla, na aliugua wakati huyu baba ambaye ndo mkwe wake alikuwa kule nyumbani kwao, na bahati nzuri walikuwepo pia baadhi ya wale shemeji zake. Kwa hiyo walichokifanya ni kuhakikisha wanamkimbiza mgonjwa haraka hospitali, akishirikiana huyu baba pamoja na mashemeji zake kuhakikisha kama mama mkwe wake anafika hospitali. Wakati huo yeye ametoka nyumbani akiwa amemwaga mke wake kwamba anakwenda kwenye shughuli zake za kawaida, alikuwa akijishughulisha na kilimo. Kwa hiyo alikuwa ameaga kawaida kwamba anakwenda kwenye shughuli zake, na ilitokea tu bahati kwa sababu hawakai mbalimbali sana, yeye alipokuwa anaishi na mke wake pamoja na nyumba ya wakwe zake si mbali sana. Kwa hiyo ni njia ambayo huwa anapita akiwa anatokea katika shughuli zake. Kwa hiyo kwa bahati siku hiyo aliamua kupita hapo kwa wakwe zake kama kuwasalimia tu kidogo ili aendelee na safari yake ya kurudi nyumbani. Na baada sasa ya kupita hapo ndo akawa amejikuta amemkuta huyo mama mkwe wake akiwa ni mgonjwa. Yeye alikuwa na baskeli, kwa hiyo baskeli ile ikatumika katika kama usafiri wa kumwaisha mama hospitali. Tukumbuke pia kipindi cha nyuma huko, sasa hivi tumerahisishiwa sana masuala ya usafiri. Kuna bodaboda, sijui kuna bajaji, kuna daladala. Jamani, kipindi cha zamani masuala ya usafiri hasa huko vijijini yalikuwa ni magumu sana. Hakuna daladala, hakuna bodaboda, hakuna bajaji. Kwa hiyo ilikuwa ni usafiri mkubwa sana wa baskeli, ndio usafiri uliokuwa unatumika.
Kwa hiyo sasa akakimbizwa yule mgonjwa hospitali, akaanza kupatiwa matibabu pale hospitali. Yule baba ikabidi awepo pale kwa muda mpaka ikafika kama usiku hivi, majira ya saa 2 saa 3 usiku. Sasa akasema kwa vile tayari tumeshamwacha mama hapa akiwa katika mikono ya madaktari, mimi shemeji zangu niwaage niwaache, tutaonana tena kesho, niweze kurudi nyumbani kwa mke wangu, kwa sababu sikuwa nimemuaga kwamba yani ataanza kupata wasiwasi kwamba nimechelewa wapi. Maana kumbuka nimesema hakukuwa na simu kusema kwamba atampigia mke wake amwambie bwana, mimi nimepita hospitali au kumetokea hiki na hiki hiki na hiki, kwa hiyo nitachelewa kurudi. Ilikuwa hicho kitu hakipo. Kwa hiyo ina maana mawasiliano ilikuwa ni mpaka yeye atakapofika nyumbani ndio aweze kueleza kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea. So ikabidi awaage shemeji zake, akaanza kurejea nyumbani kwa kutumia baskeli. Kumbuka imeshakuwa usiku. Akaendelea na safari yake, safari yake. Sasa bahati mbaya kuna sehemu ambapo akifika, yani kuna sehemu katika kuelekea nyumbani kuna mteremko mkali sana. Sasa kwa kutumia ile baskeli, kwa bahati mbaya, kwa sababu pia kulikuwa kuna giza, akawa baskeli imeachia breki. Kwa hiyo akawa anaendelea kutiririka kwenye ule mteremko mkali, akiwa breki tayari zimeshakatika. Amekaribia kufika kule chini, kwa bahati mbaya tairi ya mbele nayo ikawa imefanya nini? Imenyofoka. Kwa hiyo ndipo sasa akapata hiyo ajali, manake baskeli tairi imenyofoka, iko kwenye mteremko mkali, lakini vile vile na breki zilishakatika. Kwa hiyo kilichotokea pale, ile baskeli ikamrusha huko, akaenda kuanguka. Kwa bahati mbaya akaanguka, akafikia kwenye kisiki kikamtoboa katika maeneo haya, yaani mwili wake ukafikia kwenye kisiki kwa upande huu wa mbavu, akawa ametoboka, ameumia sana, damu nyingi sana zinatoka. Hapo hakuna msaada wowote wa mtu aliyepita, ni giza, yu ni njiani, sio sehemu ambayo ni karibu na makazi ya watu. Hana msaada wa namna yoyote, hakuna mawasiliano ambayo anaweza akayafanya aletewe msaada. Kwa ikawa ni ajali kubwa sana ambayo ameipata. Basi ikabidi pamoja na maumivu hayo akafanikiwa kujinyofoa kutoka kwenye kile kisiki, akaenda akitembea akijikongoja hivyo kwa kujivuta kwa kujivuta mpaka akafika nyumbani. Amefika nyumbani tayari muda umeshaenda sana, imeshakuwa ni usiku. Akamgongea mke wake, naomba unifungulie, naomba unifungulie. Mke wake alikataa kata kata kumfungulia mume wake kuingia ndani. Mume wake akawa analia hapo nje, nimeumia, nina maumivu, naomba unifungulie unisaidie. Mke wake akaona kama vile ni utani, hakufungua ule mlango. Yule baba akawa ameishiwa nguvu, hana msaada tena, ikabidi ajikongoje, ajilaze kwa upande hapo kibarazani mpaka imefika asubuhi. Lakini imefika asubuhi tayari akawa ameshafariki, kwa sababu mvua inanyesha. Pale alipoumia ni pakubwa sana, kwa hivyo aliendelea kupoteza damu nyingi, hana msaada wowote. Sasa kulikuwa na rafiki yake mmoja ambaye ni mwalimu. Asubuhi mapema anapita ile njia kwa ajili ya kuelekea kazini. Anashangaa kwa sababu unajua nyumba za vijijini, anaona yani hazina fensi, hazina geti. Anashangaa kwanza kuanzia kule njiani, maana mvua inanyesha, anaona michirizi ya mvua lakini ina wekundu wekundu, ambao sasa ni wekundu wa damu. Sasa anasogea mbele, ndo anaona yule rafiki yake amelala pale. Anaangalia kulikoni, ndo anamgongea sasa mke wake yule bwana. Wewe mama fulani vipi? Saa hiyo ni alfajiri, alfajiri kama saa 11.
Ndio yule mama naye anaitikia kwa unyenyekevu na heshima kwa yule shemeji yake mwalimu anayepita kuelekea shuleni. Anaitikia kwa unyenyekevu. Akamwambia, mbona mume wako yuko hapa? Ameumia na sijui hata kama ni mzima. Yule ndio anaanza kushtuka, ndio anaanza kuangua kilio mke huyo, ndio hapo yani wanakuja kuangalia tayari mtu yule alishafariki muda mrefu, na hata zile michirizi ya maji ya mvua yaliyokuwa na rangi nyekundu, ina maana ndio damu ambayo ilikuwa inaendelea kuchuruzika kutoka kwenye mwili wa yule bwana. Kwa hivyo shemeji zake wakapewa taarifa. Actually hawakupewa taarifa kwa sababu kama ninavyosema ndo masuala ya mawasiliano ya simu hayakuwepo. Ila wao wakafika nyumbani kwa ajili ya kuja kuhakikisha kesho yake sasa. Kuja kuhakikisha kwamba shemeji yao alifika salama alipotoka kule hospitali. Walipofika wanashangaa, wanaona watu wengi wamejaa. Wanafika pale wanaelezwa shemeji amefariki, lakini wakaelezwa historia ya namna ilivyokuwa. Walilia kwa uchungu sana. Na wakaambia dada yao, wewe ndio umemuua shemeji kwa roho yako ngumu na ukatili. Ni kwa nini yule mama alikataa kumfungulia mume wake? Ni kwa sababu tu alihisi kwamba huyu mwanaume amechelewa kurudi nyumbani, sitaki kusikia a wala b wala c, moja wala mbili wala tatu. Huu bwana ametoka kwa wanawake zake, ametoka kwenye michepuko, amehisi hana uthibitisho wowote, lakini ametoa hukumu kali ambayo ilichangia moja kwa moja katika yule bwana kuweza kupoteza maisha yake. Sasa tunajifunza nini katika kitu cha namna hii? Of course yule mama aliendelea kulia sana na kusikitika sana, lakini kila mmoja anamshangaa. Wewe mtu alikuwa amekuja, amefika hapa nyumbani, analia, anakuambia ana maumivu, anahitaji msaada. Hutaki kumsaidia, hukutaka hata kumfungulia, hata kumsikiliza, hata kumwangalia anavyosema kwamba ameumia. Ameumia kweli? Au ameumia wapi? Au ni kweli ananidanganya au ni kitu cha kweli? Yaani hakutaka kusikiliza chochote. Halafu sasa hivi analia kwamba mume wangu amefariki. So tunarudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Ni mara ngapi tunakuwa tunatoa hukumu kwa watu bila kuwapa nafasi ya kuwasikiliza, bila kuwapa nafasi ya kujua ni yapi yanayowasibu, ni yapi yanayowakabili, ni yapi ambayo yametokea katika maisha yao. Sisi tunakwenda moja kwa moja katika kuhukumu. Kwa bahati mbaya sana sasa hivi pia mitandao ya kijamii imewapa fursa watu wazuri na wabaya kuitumia vyovyote wanavyoona inafaa. Wengine wamekuwa washambuliaji wazuri sana wa maisha ya wenzao na kutoa hukumu bila kuwa na kujua kwa undani kwamba huyu anayemtolea hukumu katika mambo mbalimbali, je, anajua undani wa maisha yake? Anajua ni nini kimemkuta? Anajua ni kwa nini hayo yametokea kama yalivyotokea? Tumekuwa ni wepesi sana wa kuhukumu. Lakini hata kwa wale ambao wameolewa na wale ambao wameoa, jamani tu hapa tu jana nimetoka kuona, actually ni leo nimetoka kuona story ya huyu baba ambaye amempiga sana mke wake, akamng'oa mpaka na jino kwa kutumia pliers, sijui pliers, akamtoboa na jicho na vitu vya ajabu amemtendea vya kikatili na vya kutisha. Yote hayo ni kwa sababu tu amehisi kwamba huyu mtu alikuwa na watu wengine au alikuwa sijui na mabwana wengine. Hata kama ingekuwa ni kweli, je, ni ndivyo hivyo tunavyotakiwa kufanya, kujichukulia sheria mkononi? Jibu ni hapana. Lakini hata kwa wanawake pia ambao wameolewa, ni mara ngapi tunatoa hukumu kwa waume zetu bila hata kuwa tumejithibitishia? Tunatoa hukumu kwa hisia tu kwamba mimi nahisi huyu ni hivi na hivi na hivi na hivi, amechelewa kurudi, lazima alikuwa kwa wanawake zake, amefanya hivi, lazima ni hivi. Kumbe pengine mwenzako amechelewa kurudi, anahangaika kutafuta kipato, kuingiza kipato kwenye familia ili masuala mbalimbali yaweze kwenda vizuri, mahitaji mbalimbali ya kimaisha na ya familia yaweze kutekelezeka. Wewe tayari umeshaweka hisia, umeshaanza kupambana. Na kuna watu wengi sana hata ndoa zao zimevunjika, zimeharibika kutokana na mambo ya kuishi kwa hisia.
Usianze kutoa hukumu kabla hujathibitisha kitu. Utaishi kwa amani sana. Subiri uthibitishe kitu, usiwe na haraka sana ya kuhukumu. Subiri uthibitishe, ndipo ujue kwamba unachukua hatua gani, ndipo ujue kwamba unafanya kitu gani. Lakini usiende moja kwa moja kutoa hukumu na kuanza kuleta ugomvi kwa kitu ambacho pengine hata hakipo, kama ambavyo mwenzetu ilimtokea. Matokeo yake amejikuta yuko mjane, alikuwa na mume ambaye wanasaidiana naye katika maisha, na pengine huyu mume ndiye alikuwa mwingiza kipato mkubwa kwenye familia, amempoteza. Hiyo dhambi ataishi nayo vipi? Atakuwa anajisikiaje kuona kwamba alikuwa kwenye nafasi ya kumsaidia mume wake kuweza pengine kumkimbiza hospitali au kuomba msaada wa aina yoyote, pengine angeweza kupona. Na cha ajabu, yule baba mgonjwa aliyempeleka ambaye ni mama mkwe wake hospitali, yeye yule mama alikuja akapona na akaendelea na maisha yake. Kwa hiyo tujitahidi tusiwe wepesi wa kuhukumu, tuishi maisha yetu kwa amani. Usiwe kila saa unatafuta kumchokonoa mtu, unatafuta kutafuta baya lake hata kama halijajitokeza kwa uwazi. Unahisi tu, yani hakuna kitu, hakuna maisha magumu ambayo utaishi kama utakuwa ni mtu wa kumhisi vibaya mtu ambaye unaishi naye, mtu ambaye unafanya naye kazi, kila siku wewe unamuhisia vibaya kwamba ana nia mbaya na wewe, kumbe pengine wala sivyo hivyo. Tujitahidi kutokuhukumu, tujitahidi kutokuishi kwa hisia hasi dhidi ya wenzetu, ili maisha yaweze kwenda na tusije tukajikuta tumeingia kwenye changamoto ambazo zingeweza kuzuilika kama mwenzetu ambavyo imemtokea. Video hii imeletwa kwako kwa udhamini wa kitabu changu kipya kabisa kinaitwa Mawazo ya Biashara na Fursa za Uwekezaji Tanzania. Kitabu kinapatikana kwa kiasi cha shilingi 10,000 tu. Unapata nakala tete, unasoma, yako mawazo zaidi ya 200 katika kitabu hiki. Ni kizuri sana sana, mimi naweza kusema, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kushindwa kufikia mafanikio anayotamani kuyafikia kwa sababu tu hajapata mawazo sahihi ambayo yanaweza kuchagiza yale maendeleo anayotamani kuweza kuyapata, au kujua ni project gani ambayo anaweza kaifanya ikamsaidia kuweza kupata mafanikio. So pata kopi yako na utanishukuru baadaye. Asante sana kwa kutazama hii video mpaka hapa mwishoni, na mimi siku zote mpaka tutakapoonana kwenye video ijayo nawatakia mafanikio. Asante.